Samahani, neno moja lenye kulainisha moyo huku ikitakasa nafsi na kuondoka na uchungu wote uliojikusanya ndani ya moyo. Nasoro Mengi ni mkazi wa Mwembesongo, manispaa ya Morogoro, aliyekuwa mfungwa kwa miaka 18. Anasema haikuwa rahisi kusamehe yale yote aliyokutana nayo baada ya kutoka gerezani. Kuna msemo wa Waswahili, asiyekuwepo na lake halipo. Baada ya kutoka gerezani kwa msamaha wa Rais, Nasoro Mengi anakuta familia ikiwa tayari imeshasambaratika.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Vyombo vya Ulinzi na Usalama, alinisamehe kunitoa gerezani baada ya mimi kuishi gerezani kwa miaka 18 bila kufanya makosa. Na baada ya kutoka gerezani, nikawa nje yangu ya gereza, nikapiga magoti kumwomba Mungu anipe moyo wa kusamehe kwa mabaya yote alionitendea. Basi baada ya kuomba Mungu huyo anisamehe, anipe moyo huo, nikatoka gerezani kisha kuingia uraiani. Nilipofika uraiani pia kuna changamoto nyingi sana. Sawa. Changamoto hizo miongoni mwao watoto ambao wanaishi nao leo, lakini nilimsamehe ili maisha yaendelee. Na baada ya kumsamehe watoto wangu pia nikamsamehe na yule bwana alipiga mimi gerezani. Baada ya kutoa msamaha huo, kwa kweli moyo wangu umekuwa huru, ubongo wangu umekuwa huru kwa fikra zilizo huru.
Lakini nguvu ya msamaha inamwacha Nasoro Mengi akiwa na furaha.
Msamaha ni mgumu kutoa. Kwa mfano, changamoto nilizopitia mimi ni ngumu mno, kwa mtu mwingine ni ngumu kusamehe, lakini ningependa sana jamii ijifunze kusamehe. Kwa hiyo unaposamehe unaondoa maumivu yaliyo ndani ya moyo wako, na ukishaondoa maumivu yaliyo ndani ya moyo wako, basi hapo sasa ubongo wako unawezesha vitu vingine ambavyo vitakuwa manufaa kwa jamii na kwa taifa. Na niseme tu kwamba katika maisha yetu sisi binadamu kuna changamoto mbalimbali tunazipitia, lakini tuna kila sababu, nasema tuna kila sababu mioyo yetu iwe mioyo ya kusamehe ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Kwa hakika nguvu ya msamaha inaweza kukuweka huru.
Ninakutuma, nenda kawaonyeshe nguvu ya msamaha.
Nasoro baada ya kusamehe yote hayo, sasa amekuwa mtu mwingine kabisa anayetegemewa katika jamii inayomzunguka. Remi Jasinti, TBC.
Haya ni
Zai, utaweza kusamehe?
kutoka Morogoro huko na lakini vitabu vya dini ndivyo ambavyo vinasema tusamehe mara 7 70 bila kujali.
Na ile 7 70 ni mkasiku halafu.
Ehe, lakini kibinadamu jamani ni ngumu, tuseme ukweli. Ni ngumu sana, si rahisi kama ambavyo tunazungumza hapa mimi na wewe.
Lakini ukimrudia Mungu wako, ukimrudia Mungu unaweza ukasamehe.
Kabisa.
Chigo.
Eh? Ukimrudia Mungu.
Chigo tafadhali sana.
Ukimrudia Mungu unaweza ukasamehe. Unampigia goti Mungu wako, unasamehe moja kwa moja.
Haya, tumerejea mtazamaji, bila shaka umefuatilia kwa uzuri kabisa taarifa hiyo ambayo ikisindikiza mjadala wetu, na kama ambavyo tulikuambia kwamba tunazungumza umuhimu wa msamaha, na tayari tunaye hapa mgeni wetu Ruben Ndimbo, mwenyekiti wa Nafanikiwa Inspirations. Karibu sana katika Jambo Tanzania. Bila shaka umefuatilia japo kwa kidogo tu hicho ambacho kilikuwa kikiendelea pale. Hivi ni rahisi au ni ngumu kiasi gani? Maana nikisema mimi hebu tupitishe hapo kidogo. Inahitaji moyo wa ziada au ni huu moyo ambao tunao sisi wengine?
Mahatma Gandhi alikuwa waziri mkuu wa India miaka ya nyuma.
India.
Aliwahi kusema kusamehe ni sifa ya watu majasiri. Yaani watu ambao ni dhaifu hawawezi kusamehe. Kwa hiyo ukimkuta mtu anatoa msamaha, ujue huyu ni mmoja wa watu majasiri sana. Kwa hiyo na majasiri sio wengi actually. Na ndio maana watu ambao wanasamehe kwenye matukio makubwa kama hilo ambao umeliona la mtu yuko jela, ametoka kakuta mke wake ameolewa, lakini kwa sababu bado alikuwa anataka akae naye, amemsamehe. Umeona eh? Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinafanywa na watu majasiri sana.